Salamu alaikum Mpemba.
Waalaikum salam.
Nazi bei gani?
900 kwa 1000.
Za saizi kwema.
Safi kwema.
Dada kwema?
Salama mdogo wangu, niambie.
Safi za siku.
Safi tu za wewe.
Salama za kupendeza.
Nzuri.
Hongera sana kwa kuolewa.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwani ndo nimemaliza saba yangu jana na leo nimekuja kumwangalizia mume wangu mboga ya kupikia.
Umependeza sana.
Asante. Ila wewe ni binti mzuri sana. Muombe Mwenyezi Mungu atakupa mume mzuri. Cha msingi ni kujituliza na kujiheshimu.
Sawa, nitaolewa, lakini nasubiria mwanaume aliye bora kwangu.
Ni kweli, ila kila mwanaume ana ndoto ya kumiliki mwanamke aliye bora. Haijalishi yeye atakuwa hafai kiasi gani, lakini kupata mke bora ni ndoto ya wanaume wote duniani.
Mbona mimi shoga yangu anatoka na kurudi muda wowote, na huu ni mwaka wa tatu katika ndoa yao. Kwa hiyo yeye sio mke bora?
Da. Mke bora aende asipopenda mumewe, wala hatoki bila ruhusa ya mumewe. Mke bora achukui au ajimilikishi kitu cha mumewe bila ruhusa ya mumewe. Mke bora huwa achukulia amri na makatazo ya mumewe kama mateso, bali huzifurahia sheria hizo kwa kujua kuwa kufanya hivyo ndiyo sehemu pekee ya kumfurahisha mumewe. Mke bora huwa mstari wa mbele kwenye ibada, hata kama mumewe atakuwa mvivu kwenye hilo. Mke bora hujistiri na kujiheshimu wakati wote, bila kujali mumewe yupo au hayupo. Mke bora husimamia vyema uchumi wa mumewe. Mke bora huwa bishani na mumewe, hata kama kutajitokeza sababu ya kufanya hivyo.
Hivi naweza kuwa mke bora kwa mume wangu?
Mke bora huwa hana roho mbaya, mdomo mdomo usio na mipaka, uchoyo, dharau, na pia huwa hana sifa ya ubaguzi. Yeye atawapenda ndugu, jamaa na marafiki. Sasa kama sifa zote nilizozitaja wewe utakuwa nazo, basi wewe ni mke bora sana katika zama zetu hizi. Endelea kuwa hivyo hivyo mpaka mwisho wa maisha yako. Lakini kama utajiona baadhi ya sifa hizo nilizozitaja hauna, basi una wajibu wa kujirekebisha, kwa kuwa kubadilika kwako ndio sababu ya kutengamaa kwa kizazi chako cha jamii kwa ujumla. Nikukumbushe tu, ukimjali mtu zaidi unavyostahili, tegemea kupata maumivu zaidi unavyostahili. Mwanamke hawezi kumnyonyesha mtoto wa mwanamke mwenzake, ila ana uwezo wa kumnyonyesha mume wa mwanamke mwenzake. Kikulacho ndio kinguoni mwako. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzako. Usitegemee kuwa adui yako atakuwa mwanaume, utapotoka.
Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon, the Don.
Mapenzi Mubashara.